Amen. Mungu apewe sifa.
Amen.
By the grace of God, Mungu ametuingiza tena mwezi mpya, mwezi ambayo ya baraka, mwezi ya mafanikio, mwezi ambao tunaenda tena kuelewa mambo kadhalika ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Bila kuchelewa, tutaingia moja kwa moja katika topic yetu ya siku ya leo, jinsi ambayo ninafanya kama mazoea, kama kawaida. I want to introduce our message for today. I want to now to lay foundation. So by the grace of God, next Sunday tutago ili tupate kuelewa kile Mungu anapanga kwa ajili ya maisha yetu. Amen. So our topic of this December, tumeenda kuongea the dimension of God rest, ama the dimension of rest to grace. The dimension of rest to grace. Kiwango ya mapumziko tunayopata chini ya neema. The dimension of rest to grace. The time the Holy Spirit akanipatia hiyo topic, I wonder myself, the dimension of rest to grace. We are already in grace. How now we can understand the dimension of rest? Yes, the Holy Spirit tells me there is a dimension of rest in grace. So, by the grace of God, the time the Holy Spirit aliniongelesha hii mada last month, I feel rest in my life. I feel rest because mimi peke yangu nilikuwa restless. Restless nilikuwa na mambo mengi ambayo nilikuwa nafikiria, nilikuwa naongea, nilikuwa nataka ku happen. But the Holy Spirit made me to understand, if you are not understand the dimension of rest to grace, you can never have rest. Huwezi pumzika. Let us the first read in the book of Hebrews, our main verse, Hebrews 4 verse 1. Hebrews 4 verse 1. I read in the name of the Lord Jesus Christ. Therefore, since the promise of entering his rest still stands, let us be careful that no one of you be found to have fell short of it, the word of God. I will start again. Therefore, since the promise of entering his rest still stands, let us be careful that no one of you be found to have fell short of it. Another version inasema, let no one say amekuja late, fell on it, the word of God. That huyu ni mwandishi ya hii epistles inaitwa Ibrania, ambayo mwandishi hajulikani, lakini watu wanasema the interpreter of the Bible wanasemaga, ama the commentator wanasemaga maybe is Paul. Paul akakuja anasema, anaongea about rest, about mapumziko, ambayo akasema since the promise of entering, hiyo ni ahadi ambayo ilikuwa watu waingie katika mapumziko, na kwa sababu bado ijakuwa ijafungwa, imefungwa, tukue makini tusikuwe tumechelewa, ama tuingie na sisi tufanye nini? Tupumzike. Is the promise ambayo ilipewa ya mapumziko. Akasema let us be careful, tuwe makini Be careful, si kama tukue careful ama tutumie nguvu. Akasema tuwe na hiyo roho ya kuingia, tuwe na makini, tuwe na tamaa, tutamani tufanye tuingie katika hiyo mapumziko, tuingie katika hiyo kupumzika. The Holy Spirit make me to understand so many believers, they are restless. Wakristo wengi wako restless. Usiongee kwanza non-believer, because non-believer, they are not in rest and they never enter. But us even Christian ambao tunasema we are in Christ Jesus, tukumbe tuko like non-believer. In this teaching through the Holy Spirit, we go to understand God rest in all the dimension of our, all the dimension in our life. You know there is a dimension of rest katika kiwango yote ya maisha yetu. Tunaenda ku understand all those dimensions ambayo Mungu anataka tupumzike. Akasema hiyo promise bado iko kwa ajili ya mtu mmoja. Mtu asiseme amechelewa, mtu asiseme amekuja late, mtu asiseme mlango imefunga. No, the promise still there for everyone. Ambayo tuki understand ama tukikuwa na revelation knowledge, mimi na wewe tutaishi maisha tofauti. So many believers are restless, no matter they pray, they fast, do all works in the church, but in their life they don't experiment rest like the Bible says. Kuna Wakristo wengi, believers wengi wako kanisani, wanafanya wanakuja, wanaomba, wanatoka, but hawapati mapumziko. Kwa nini? Kwa nini they are restless? Tutaenda ku understand to this teaching, upate kujua kwa nini you never rest in all the dimension in your life, kiwango zote ya maisha yako. Let us read first in the book of Matthew 11 verse 28 up to 22. Matthew 11, 28 up to 22. Sorry, up to 21, 29. Matthew 11, 28 up to 29. I read in the name of the Lord Jesus. That is the Proverbs ama methali ya Christ alikuwa anaongea. The Bible says, "Come to me, all you are worried and burdened, and I will give you rest. Take my yoke up you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light." I repeat, come to me all you are worried and burdened, and I will give you rest. I will give you rest. That is Jesus Christ speak. Mkikuja kwangu mimi nitawapatia. Is me rest is a gift, is a promise. Amewakupromise if you came to him, he will give you rest. Akasema si wenye ambayo wako sawa, wewe ambao umebeba na mizigo, wewe ambayo unaogopa worry, uko na worry katika maisha yako, wewe ukija kwake yeye atakupa. It Yesu alikuwa anataka afanye exchange ya kenye ambayo inakusumbua ili wewe achukue na wewe uchukue kenye ambayo haitakusumbua. Akasema, take my yoke upon you and learn from me, learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light. My burden, mzigo yangu, haiye si mzigo. Learn from me, not learn for your pastor, not learn for everybody. Learn from me, because I am humble. I have came to humble myself, to took your position, to took your place, so you can have rest. But no matter we have received Christ, why we are restless? Number one, we are worried kwa sababu ya maisha yetu. The times unaogopa kwa ajili ya maisha yako, unaogopa kwa ajili ya kesho, unaogopa kwa ajili ya everything. You are not in rest. You are restless. Kuna wakati ambao nilikuwa na hofu kwa ajili ya ministry. Hiyo siku wakati Mungu akanipatia ujumbe, hiyo restless, hiyo hofu ikaondoka. The times you worry, and that struggle make you to do what? Unabeba hiyo mzigo. So many visas, the believers, this verse is only in the Bible. They don't experiment that in their life. Hakuna, tunasema tu Mungu Yesu akasema kuja kwangu na mimi nitapumzika. Yesu, nimekuja kwako, nataka mapumziko. Mpaka Yesu anakushangaa. That mapumziko is not a work, but is a gift.
Amen.
Sikia na wamebeba hiyo mzigo. Wakati ambao unaogopa kesho yangu itakuwaje, watoto wangu watakuwaje, huduma itakuwaje. Mungu kuanzia ulipatia ministry, ulisema, ulipatia maono, watu watajaa, nitajitilia mzima. Mungu angalia, bado tujae, sijui nini hivi. Unaanza una Mungu, the Holy Spirit tells me you came out from the spirit and you became in the flesh, because the flesh you start to struggle.
Yes.
Unataka kufanya ili upate, ili fikie kabosaya. You start to help God. Mungu aliniambia mwaka hii nitabarikiwa, mwaka hii nitafanya hivi, mwaka hii. Unaomba sana ili upate, unafunga sana ili upate, una tu Mungu nione. Unaona kanisani ninapanguzaka viti, unaona mimi Baba kumbuka hata kwa ajili ya kazi yako. Oh, that is not rest. You meant to have, unafanya ili upate. You uko worried even katika wokovu yako, but by the grace of God, through this teaching, you got to understand God rests.
Amen.
Let us read in the book of Jeremiah 6, verse 16 to 17. Jeremiah 6, verse 16 to 17. I read in the name of the Lord Jesus Christ. Jeremiah 6, 16 to 17. This is what the Lord said. Stand at the crossroad and look. Ask for the ancient path. Ask Where the good way is and walk in it. Ask, and you will find rest for your soul. But you say, we will not walk in it. Will not walk in it. Verse 17. I appointed watchman over you and say, listen to the sound of the trumpet. But you say, will not listen the word of God. The Bible says, find. The Bible says, I stand at the crossroad and I look. Ask the ancient path. Ask where the good way is and walk in it. Christ said, Jesus said, I am the way, I am the truth, I am the life and the life. And the Bible, Jeremiah prophesied for that. If you walk in that way, the way of truth, the way of life, the way of the way of truth, the way of life, the way of light, you will find rest. But you said, no, I don't walk in that way. Jesus Christ said, I am the way. Came to me. I am the truth. Came to me. I am the light. Came to me. Learn from me. I am humble. Nimekuja kama mwanadamu. God became a man to save man, not for himself, to took your position so you can have rest. The man said, no, I cannot. Lazima nibaki tu katika mambo zangu, ni struggle, ning'ang'ane, nitafute how to please God, how to do, how to make it, how to do. And you never find rest. You can never enjoy God's grace if you are not in the position of rest. Watu wengi saa hii wokovu imekuwa kitu yao ya kupoteza muda, niende huko kufanya nini? Because they never find rest. Why? Kwa sababu even in the church they never talk to us the rest of God. They will tell you, if you want God to bless you, you must give God. The transaction gospel. If you give, and God give you. And the times you give more, God will give you more. The times you give more, God will give more. You give more, you give more, unauza vitu. You never rest. Tangia pia niliuza, nilitoa masadaka, nilifanya nini? Sijaipataka amani, sijaipataka hata hiyo injili ni ya uongo. You don't have rest because wamekudanganya. If you give, you will have. Any gospel ambayo wanakuambia God will do, God will do, God will do, ni uongo. God aishafanya. God has already done everything in Christ Jesus.
Amen.
Aishafanya. Tunaenda pole pole. So you can never enjoy God's grace if you are not in the position of rest. Marital rest, spiritual rest, help, love, provision, protection, salvation, ministry in the time of redemption. In God's rest, we find also favor. But if you are not in the position of rest, tutaenda kuelewa vizuri pole pole. You can never experiment those things katika maisha yako. So let us read in the book of Psalm 103 verse 1 to 12, kisha tutaruka verse 17. Ni refu kiasi, lakini lazima tusome. Psalm 103 verse 1 to 12. I read in the name of the Lord Jesus Christ. The Bible says, praise the Lord, my soul, all my innermost being. Praise his holy name. Verse 2. Praise the Lord, my soul, and forget not all his benefit, who forgive all your sin and heal your disease.
If you are not in the position of rest, you can never see those benefits. You can never see the God who has already forgiven you. The Bible says, who forgive all your sin. But if you are not in the position of rest, you never find it how. Utatafuta Mungu akusamehe, kumbe Mungu alishakusamehe.
Yes.
Utatafuta, ndio maana unaona katika makanisa yetu wanakuambia before Mungu akusikilize lazima ufanye repentance, lazima utubu mara 20, lazima ufanye hivi kabla uombe. Huwezi omba mbele za Mungu, funga kitambaa, fanya hivi. You can never understand if you are not in the position of rest. How? In Him we are already forgiven.
Yes.
And you can never arrive in that position of rest to say, my sins are already forgiven in Christ Jesus. So those benefits of forgiveness, you can never see him because you are not in the position of rest to the forgiveness of sin in Jesus Christ.
Amen.
But the times you understand, I am not forgiven because I did, because he forgave me, you now live and enjoy all those benefits.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You enjoy the Messiah. You enjoy, I am forgiven.
Yes.
Oh, the Bible says all your sin, your past, your today, your past, your today, and your tomorrow, your future. Your past, all your sins have been forgiven. Number two, and in all your disease, the position of healing is not you pray to have healing.
Amen.
No, the healing is already there.
Amen.
By his stripes we are being healed.
Amen.
So you cannot enjoy the benefit. That is the benefit. Ni kama mtu ambaye anafanya biashara, ameweka tayari mtaji yake, aisha kufanya vitu. Sasa yeye bidhaa iko, lakini sasa anaona tu profit. Profit. Sasa hiyo profit unatumia benefit yake, una enjoy your life. Sasa nini enjoy? Because that is not pesa ya mtaji ama hujagusia kwa bidhaa, but unagusia sasa benefit, profit ambayo umeipata. So that profit tujaipata not because we did, but tumeipata because someone did. Akasema came to me and you be have rest.
Amen.
So huwezi, if you want to have healing, it's not Father, nitapona. That is not the prayer of the believer.
Yes.
Say, I am healed. Nimepona.
Amen.
That is the benefit ambao unapata katika Kristo.
Yes.
In him we are being healed by his stripes. Tumepona. All no magonjwa ya kichwa tu. Oh, mimi ninaombeaka tu kichwa inauma ndio na watu wanapata. All the disease inamaanisha spiritual, financial disease yote, including all the disease. The Bible says, oh, kabasea mandeba kaya. Uwe na kansa, uwe uzae, uwe na ukimwi, uwe na pressure. The time I understand that verse, nikaanza kuongea myself, pressure umepona. Pressure umepona.
Amen.
You are not my portion. I want to enjoy the rest of God. Kabasaya. That is the enjoyment.
Yes.
Came to me and you will find rest. Hey, Bazekia de Bokaya.
Amen.
Who redeemed you from you, who redeemed your life from the pit and crowned you with love and compassion. If redeem you, you can never enjoy the rest of God. If you cannot enjoy those benefits if you are not in a position of grace. How? In the Bible tells us, He redeemed us from the darkness. It means we are not prisoners. Hatuko tena wafungwa, tumekombolewa kwa shimo ambayo haina maji, hakuna uzima. Na ametupamba na nini? Na upendo na rehema. Rehema, mtu ambaye amepokea.
Obey. So if you want now to enjoy that those benefits, be in a position of rest to understand I am the Redeemer of God through Jesus Christ.
Amen.
And not because I did, but because of his love.
Yes.
He crowns you. The love of God is also the rest of God.
Amen.
Nzande makaya letokayaba. So ukiat alebakia lebosea. The time the Holy Spirit alikuwa anaangalia akasema, Benedict, you want people to love you, rest in love. Ukitaka watu wakupende, usitafute upendo, rest in love. Why? The Bible says he crowned you for his love. The times you stay in the love of God, utaanza kujipenda kwanza mwenyewe.
Yes.
Ukijipenda mwenyewe, utacommunicate watu upendo na people will love you.
Amen.
Of God is his mercy. Ni compassion of the soul. So ukitamani kuhubiri injili bila kusahau, hii Mungu aliniita ni uhubiri tu, kwa sababu kama nitahubiri na naogopa hukumu, hukumu itanifuata siku za mwisho. No, if you understand is by his mercy you are be saved. Umepokea hiyo neema ya kuhubiri, utasimama. That compassion ita control your life na utasimama, utakuwa na compassion hata ya kukaa tu dakika mbili ya kuombea kazi ya Mungu, hata ya kukaa tu dakika moja ya kuhubiri, ya kusema mtu Mungu anakupenda, because you are in that love, you have that compassion. Hata mimi nilikuwa nimepotea kama yeye, lakini neema ya Bwana ikafanya nini? Ikanitoa out. And because imenitoa out, I am in that love. Now I can preach the gospel without struggle.
Amen. Yes.
Hautaogopa hukumu, but utaifanya because you are in love. Hallelujah.
Amen.
Verse 5. Who satisfy your desire with good things so that your youth is renewed like eagle. Who satisfy your provision? Provision. It satisfies your desire with good things, not with bad things, not with bad connection, not with bad relation, not with bad, I don't know what things ambayo unachojali habari mbaya kila wakati. Mimi tu sisi tu tunaliaga. Ni kazi ya Mungu. That is things imefika mwisho. If the Bible said it satisfy you of all the good things.
Yes.
Kushindwa si good things, humiliation si good things, divorce si good things, lack si good things. No, it satisfy you and renew your youth like an eagle. Biblia inasema in the book of Isaiah 41 ikasema, for those who believe in him, wazee wanachoka, vijana wanafanya nini? Wanaachilia, lakini wanaomtegemea ana renew nguvu zao, anawapatia mabawa kama eagle, they fly, wanapanda. It means anakupatia kiwango.
Yes.
It gives you a standard. Kabosaya.
Amen.
It gives you a standard. And the eagle, the time the Bible anatupatia characteristics ya eagle. Eagle si kama ndege. Eagle huwezi muona na mandege ndege zote. Eagle utaona wakati yake anakuwa na ako mnono, but ana fly juu sana kawasaya. That way we belong, kadebosaya.
Yes.
Ana fly, anaenda juu na eagle macho yake inaonaka mbali zaidi kebosaya daba. Eagle akikuwa mzee, anakuwaka anabadilisha hiyo nani wings zake, manyoya yake inabadilisha peke yake, ya mzee inaondoka, ikawa shekinawa mpya inaanza. That is where position we are in Christ Jesus. Kuna vitu lazima viondoke na kuna vitu mpya lazima If you want to rest in God dimension, enjoy those benefits, you must rest in that position. I am in Christ, my strength I renew. Don't struggle. Wakati mwingine unasikia huwezi omba, unasikia nguvu ya kuomba hakuna, but rest there. If you are in that position, utasikia tu ulianza leba shakayaba rekobobo baadaye kababo sana balenda mama linda bobobo. Kama jana nilikuwa naomba kababa, nikaanza polepole, nilikuwa nasikia nimechoka, but nilishtuka nikaenda karibu ya 4 hours bila stop ya maombi. That is it renew our strength.
Yes.
You don't struggle to pray, but it gives you the ability and the capacity to pray, to do the work of God.
Amen. Amen. Amen.
Utasikia mpaka mimi mwenyewe nilipomaliza nikasema, oh, thank you Holy Spirit, because nilikuwa najua nimechoka, nilikuwa nafikiria maybe nitaomba hata 2 hours ama 30 minutes, karibu 4 hours nimesimama kwa maombi. That is the strength we are.
Amen.
The Lord work righteousness and justice for all the oppressed. He made known his way to Moses. He teaches to the people of Israel. The Lord is compassionate and gracious. You cannot search for grace, but you are in grace.
Amen.
And that grace, tutaenda kujifunza mambo mengi hapa. So, slow to anger, abounding in love. You are in the love of God. You are in His way. You are in His compassion. That is where you belong. If you want to enjoy those dimensions, rest in that position. You will see that enjoyment. We not always harbor his anger over you. So, you know the Bible says he will not accuse you every time. Wakati mwingine tunafikiriaka God is our accuser ama we accuse us, tunasimamaka na that capability. Nimetenda dhambi. Oh, but the Bible says is Moses is our accuser, because the law of Moses accused us. And the Bible said there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Why? Because the accusation are not there's no accusation, there's no condemnation, because you are in Christ Jesus.
Yes.
You accept the forgiveness of sin. Thank you, Jesus.
Amen.
Verse 10. He does not treat us as our sins deserve. Unaelewa? Or repay us according to our iniquity. For as higher as the heaven are above to earth, so great is his love for those who fear him. As far the east from the west, so far is remove our transgression from us, the word of God. That is the benefit.
Amen.
If you want to enjoy the peace, the rest of God in your life, you must rest in the position of forgiveness. The Bible says, as far, kama jinsi ambayo anaweka mbali dunia na mbingu na chini imeachana, hivyo ameweka mbali dhambi zetu.
Yes.
So unapokuwa ukitaka kuenjoy that forgiveness, you must rest in that position. Without resting, you can never enjoy. Utafeel your life, dhambi zako iko hapa, inatembea tu na wewe kila wakati, iko mbele yako. Iliyofanya jana iko mbele yako, iliyofanya juzi ya bababu zimekuzunguka, na shetani hapo, si ya leo, si kesho, lakini forever. If we are in Christ Jesus, tunapokuwa ndani ya Kristo, tunapo Kazi ama watoto wako, you must understand, you must rest in the love. It's me, I'm blessed, my children are to get Baba, Baba, una sahi Mungu gari Mungu. So people, they pray to get. Ninafunga, ninafunga. Hey, sokaya. A believer don't pray to get, but a believer pray to receive. Alikuwa anaongea kwa sababu ya mambo atakuwa anajua. We pray because of open door. Believer operate katika the believer operate in open door.
Amen.
In the book of Revelation 3, the Bible says, I have set an open door before you, and nobody will shut up. Hakuna atakayefunga. Kinamaanisha watapause, but they never close the door. We don't pray to open the door, but we pray so the opposition from the door iondoke, because our door is already open.
Amen.
That is rest. Una rest in Christ. Jesus Christ akasema ni, I am the door. If anyone came to me, ataingia, atatoka na kilio, atatoka na kushindwa, na malisho, na chakula, na provision, na life is the door.
No. No.
So we not operate in the closed, we operate in the open door.
Amen.
Thank you, Jesus. God bless you, ma'am. So we operate in the open door.
Yes.
That is our position. Where we belong, where we are.
Yes.
The times you pray, Father, nina Mungu akaniambia unapoomba mlango ifunguliwe, mlango gani inafunguliwa? You are already in the open door, but you pray so the opposition came out from your door.
Yes.
Ufanye nini? Apostle Paul akasema ni mlango imemfungulia, lakini akasema kuna mlango mzuri imefungua, imenifungulia, lakini there is so many adversity.
Yes.
The door is open, but there is adversity. Why? Because they know that door is a great door.
Yes.
So us like a believer, we operate in that position. Thank you, Jesus. Any gospel who you go to have is fast, but the believer, sorry, you go to get, utapata ama I'll pray for you, so God will open the door. God will do that. God will bless you. God will make you, I don't know, president. That is fast. God has already blessed us in all the blessing in Christ Jesus. We not go to have, but we are already.
Amen.
So we pray not to get, but we pray to receive. Messiah.
Amen.
I preach good, eh?
Yes.
Let Messiah. We don't pray to have, to get.
Yes. Yes.
Kila kitu ambayo mtaomba katika kusali, mtafanya nini? Mtaipokea. It's clearly. Let us know in knowledge, go in knowledge. The times we go in knowledge, hey, Badaba. Yesu Kristo akasema, I give you power, authority to walk against serpent, scorpion, any power of the enemy, nothing will harm you. So you pray to walk against the serpent, or you walk against the serpent. You pray, or you are already in the position of authority, of dominion.
Yes.
So you just walk.
Yes. Yeah.
You don't pray again. Father, ninaomba unipatie uwezo ya Juu ya nyoka. No, in the name of Kako Sanda Kaya. Hey! Ndio maana kuna wakati ukigo in knowledge in spirit, wakati ingine hata utakuwa tumekaa hivi, Baba, thank you kwa sababu umetenda. Yesu Kristo kuna maombi mengine hakuwa anafanya. Wakati nilikuwa nasoma wakati Peter alifufua Tabitha, Peter hakuongea, the spirit of death came out, I declare, yes, no. The Bible says Peter, like his master, like Jesus, alitoa watu akaongea tu, Tabitha simama, wake up, because alikuwa hako na authority over dead.
Yes.
Mazekaya dabu letakaya ameoperate position ya victory already over dead.
Yes. Yes.
That is find rest. That is to be in the dimension of cover. This teaching is so rich paka nasikia sikia aje. Ni Mungu alikuwa alipoanza kunifunza. Kuanzia hapo nimepata amani kwa vitu vingine. Ona tabia kana ya kukataliwa. Hiyo ni roho ya kukataliwa. But the roho ambayo tuko ndani ya Kristo is the roho ya nini? Ya upendo.
Yes. Love.
You walk in that roho of love, people will love you. Zako la botaya. Thank you, Holy Spirit. The time you nataka kumalizia somewhere, so tutaendelea next Sunday. So the time you fight to receive, to have, to do, to get, to please, you are not in the position of rest. You can never find peace. You can never find peace. Utakuwa wakati yote na guilt ndani yako. Upate wakati ambao hautembei katika position ya umesamehewa, kila wakati dhambi shetani atakuletea hiyo hofu ndani yako, worry, guilt itakuwa, naona mlifanya dhambi, mnaona mlifanya. Yesu akasema njooni kwangu ninyi wote ambayo mnaogopa na mmechoka na mizigo. Hiyo mzigo ambao inakusumbua, Yesu anataka kuibeba, lakini hataibeba if you are not in the position of rest. Rest tutaenda kujua, tulielewa leo nina lay to some foundation tupate kujua mahali tunaenda. So nataka kukupatia the meaning of rest ili tupate kumalizia siku ya leo, kisha tutaendelea next Sunday. Rest nakupatia tu in Hebrews, but in Greek na zingine tutaendelea next Sunday. Thank you, Holy Spirit. Ladeboshakaya. The Holy Spirit ananiambia kuna watu anaenda kuwapumzisha.
Amen.
Umetangangana ya kutosha, umestruggle even in the ministry, even in your life, hata kuacha hiyo kenya ambayo unafanyaka in the darkness, una struggle by yourself, umejua nitaacha aje, but today the Holy Spirit tells me nikwambie, it's your time to find rest in those things ambayo ilikuwa na kustruggle. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Yesu. In Greek, rest, oh sorry, in Hebrew, rest it means Sabbath. It's Sabbath. Sabbath is the meaning of rest in Hebrew. And that Sabbath meaning also cessation. Kitu imeisha. Rest. Thank you, Jesus. Shall labor and do neither your animals nor any foreigner town.
Rested the foreigner living among you. Ambayo Mungu alikuwa na Israeli akawa sita na siku ya saba you want to you do everything to please God. You make things too hard to get. Una struggle, unang'ang'ana. Wakati mtu anafanya kazi anatumia nini? Energy. Anang'ang'ana, anafanya vitu, ana struggle, ana amani. Mwingine anaamka asubuhi, anarudi jioni ili apate kazi ya kuambia. Hiyo yote mnafanya, lakini kuna wakati itafika, the Sabbath ambayo itafika, siku ya saba ilikuwa mfano ya Christ ambaye atakayekuja, mtapumzika ndani yake. Inamaanisha mtafanya kazi lakini ndani ya mapumziko.
Amen.
Mtafanya kazi lakini ndani ya mapumziko ambayo mimi Mungu ninawapatia. The Bible says God bless the seventh day.
Amen.
Kaboshaya. If we are in God's grace, it means also we are in the dimension of rest. Because Alawashaya, sitaki kuingia nao leo kwa sababu nitachukua muda mwingine. So nataka kukomezea tu hapo, to make you to understand. It's not you to struggle. God rest is all this God have already deposited, have already released our life to Jesus Christ.
Amen.
So the times we are in Him, we receive without struggle. We receive. Receive also means to believe.
Amen.
To believe for all those things Christ made, did for us, now is available for me and you in Jesus' name.
Yes.
Mungu abariki neno lake. Tupigie Yesu makofi.